Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Maisha ya Ughaibuni. Leo nataka nikuonyeshe namna utupaji wa taka unavyofanyika nchini Ujerumani. Kwanza, huruhusiwi kutupa taka ovyo ovyo sehemu yoyote ile. Taka zina maeneo maalum ambayo zinapaswa kuwepo. Hili unaloliona ni jalala, jalala la majengo ya haya ambayo wakazi wa eneo hili wanaishi. Ngoja nitakuonyesha jengo lao. Kwa hiyo utaratibu unakuwa hivi, unakuwa unaona jengo kama hili lote hili, kwa hiyo linakuwa lina jalala moja ambalo ni hili hapa, ndio naenda kukuonyesha. Na wanachofanya ni hivi, hili pipa unaloliona la njano linatupwa taka za plastiki. Unaona taka zote za plastiki ndo unatupa kwenye pipa hili. Hapa taka za karatasi pekee. Unaona makaratasi, magazeti, barua na makaratasi kwa ujumla unatupa hapa, na kama limejaa unaweza kutia hapa pia. Unapoona mfuniko wa bluu ujue hilo ni pipa la takataka za magazeti na makaratasi. Hiyo biotone, yani humu unatupa vyakula peke yake, vyakula vilivyooza, maganda ya ndizi, nyanya, mihogo, chochote ulichopika, kwa ufupi chakula kwa ujumla ndio unatupa kwenye pipa hili. Sitaki kutizama, unaona zinakuwa kwenye mifuko kwa sababu taka tunaishi nazo majumbani. Hakuna nyumba ambayo nje ina jalala la kawaida la shimo. Kwa hiyo taka unaishi nazo kwenye majumba, alafu ndo mnakuja kutupa humu. Huu ni mfano tu wa namna ambavyo unaweza kukaa na taka zako ndani ya nyumba. Kama hapa ni jikoni, kwenye makabati, mashine ya kufulia pembeni, so kunakuwa na makabati kama hivi, unaona hiyo kipipa cha taka. Kwa hiyo humo unaweza ukatia kama taka zako za chakula na za plastiki. Kunakuwa kuna maeneo kama haya ndani ya nyumba kwenye majiko.
Hapa inakaa vitu vingine vilivyobaki kama Pampers, taka za aina hiyo, makopo makopo nini unatupa humo. Kwa hiyo ukichanganya taka utakuwa unamtafuta ubaya mwenye nchi. Hupaswi kuchanganya taka, huruhusiwi. Unatakiwa uzitenganishe kwa mujibu wa sheria inavyosema, na utaratibu ndo huu umewekwa. Na ukiwa nyumbani mwako pia unatakiwa uzitenganishe taka zako. Uwe na dustbin ya kuweka vitu taka za chakula, uwe nayo ya kuweka taka zako za karatasi, taka zako za plastiki, na kama Pampers una watoto na nini pia uwe na sehemu ya kuziweka. Alafu zikijaa ndo unakuja kuzitupa kwenye mapipa yale niliyokuonyesha. Unaona mengine haya hapa. Haya hapa, hili pia ni jalala, lakini hili ni jalala kwa jengo hili hapa. Ngoja nikuonyeshe jengo lenyewe. Kila majengo, jengo hili wakazi wa hapa ndio jalala lao hili, na hii ni paki yao ya baiskeli. Sasa kuna taka nyingine ambazo hazitiwi kwenye yale mapipa nilokuonyesha. Hizo ni glasi. Yale mapipa nilokuonyesha huruhusiwi kutia takataka za glasi hata kidogo. Glasi zina maeneo yake ya kukaa na yanakuwa ni maeneo ya jumla ya wakazi wengi wa eneo hilo husika. Kwa mfano kama kwenye eneo hili wao wamewekewa na jiji sehemu yao ya kutupa taka za glasi ni hapa, na mara nyingi inakuwa yamewekwa mapipa ya taka za glasi na nguo. Nilikwambia kwenye yale mambo ya kutupa vitu haruhusu nguo. Sasa nguo nitakuonyesha unapoweza kuzitupa. Hapa ndipo utakapotupa glasi. Haya mapipa kila mtu anaweza kutupa. Haya hayana nyumba maalum. Hapa wameandika Nur für weiß Glas, yani only for white glasses. Unatupa glasi nyeupe. Unajua kuna glasi nyingine za kijani, kwa mfano kama hivi kijani, ehe. Na hapa ni kwa ajili ya kijani, na lile kule ni kwa ajili ya glasi ambazo zina rangi ya brown, kahawia. Usichanganye ya nyeupe ukaweka kwenye kijani na ya kijani ukaweka kwenye nyeupe, hairuhusiwi. Okay? Sasa ngoja nikuonyeshe nguo zinatupwa wapi. Hapa ukiona hii Kleider box, yani Kleidung ni nguo kwa Kijerumani. Ukiona hivi ujue hii ni sehemu ya kutupa nguo. Aidha iwe nguo yako imeshachoka haifai tena, unaitupa hapa, au umeichoka kuivaa tu kama nzima pia unaiweka. Na haya ndimo humu wanamochukua nguo za kuletwa kwenye nguo za mitumba kwenye maeneo mbalimbali.
Pia wanazihumu nguo wanazichagua zilizo nzuri, wanazifua, wanazipaki, wanapeleka kwenye maeneo ambayo watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo hapa utatia nguo na utatia pia viatu, na unatakiwa uvikusanye viatu. Kama ukivitupa huwa umevifunga pea, yani vile viatu viwili viwili kama bado unavyo vyote, ili mtu mwingine akimpelekea aweze kuvitumia. Kwa hiyo hapa ndo tunapotupa nguo za zamani, panaambatana na taka za glasi, na hii ni kwa ajili ya kila mtu, hata mpita njia anaweza akatupa, sio kama yale majalala nilokuonyesha ya kila jengo na jalala lake. Kwa hivyo hivyo ndo tunavyotupa taka nchini Ujerumani. Hairuhusiwi kutupa taka ovyo ovyo. Huwezi tu ukajisikia umekaa kwenye mlango wako umekunywa maji unarusha chupa, wakikushika utaipata. Sheria inachukua mkondo wake. Na kwenye vituo kila sehemu kuna dustbin mojawapo ambayo wanaweka ili utupe taka, usikae kituoni ukatupatupa taka ovyo ukasema kwa sababu hakukuwa na sehemu ya kutupa. Unaona hivi, hii ni dustbin, hiyo ratiba na ile alama ni kituo. Asante kwa kujiunga nasi, nadhani imetosha kwa leo. Nimekuonyesha jinsi tunavyotupa takataka hapa Ujerumani, na wanataka sana watu wafuate sheria, uwe mgeni uwe mwenyeji, lazima ufuate hizo sheria. Na wao wanafanya haya maplastiki, wanaenda kuyatengeneza, yanakuja kutengenezwa chupa nyingine. Mfano chupa za maji wanatengeneza, alafu zinakuwa chupa nyingine mpya. Wana recycling, wanajaribu kutunza mazingira badala ya kujaza maplastiki, maana maplastiki ni disaster sasa hivi, ni balaa kwa dunia yetu. Asante sana, mimi naenda zangu dukani. Kwa heri.